Sasa ndo kwenda solo ndo nini ama ndo nini? What's up? What's up? Ama what's happening? Kelele Takatifu ndo hivyo ama ndo hivyo?
Kelele Takatifu unajua haiwezi enda mahali, iko bado. Juu ni kitu imetengenezwa na Mungu na vitu vimetengenezwa na Mungu haziendagi mahali. Lakini pia I think tuko kwa hiyo season. Unajua kwa Biblia inasema kuna muda na wakati wa kila kitu.
Yes.
So kwa sasa tuko kwa muda ambao tuko muda ambao wa kufanya vitu za solo.
All right.
Kikibinafsi hivi.
Oh, okay.
Na yeah, ndo huu sasa wimbo nimetoa unaitwa Kuzitoka as my first solo project.
Nikuulize, labda the other half of Kelele Takatifu asha embark on his solo projects ama yeah.
Yeah, pia yeye ana work on some stuff.
Uh-huh.
Pia yeye very soon atakuwa hapa Maisha Concert Friday.
Uh-huh.
Yes man.
All right.
Maana unajua watu wengi wako katika magrupu wanasema hivyo, ni muda wa kwenda solo, unajua sote tumeamua kwenda solo.
Ati Biblia imesema.
Alafu unaona tu msemo mmoja tu. Unaona yule main ndio yuko tu solo peke yake. Yuko tu solo anatoa tu masongo. Huyu mwingine unasema, hii muda ya kwenda solo. Unangoja huyu mwingine 2 years.
Na ule mwingine akiuliza anasema no, napatia tu time, najaribu tu kuget inspired.
Nyose mnaongea ni kama mliko kwa group mama.
Ndio nilikuwa kwa group.
Buda tumefanya hizi interview sana. Hizi Maisha Concert. Hizi Maisha Concert Friday tumezifanya nyingi sana.
Oh, no.
Yeah, tuko kwa studio, kuna vitu kibao zitatoka, alafu so we're working on something zitatoka hivi karibuni, just be on the lookout.
Nyinyi
Maze, kutoka 1999.
mmetusoma sana. Mmetusoma.
Asika moja anasema, huyu msemo mwingine pia atakuwa na Maisha Concert Friday hivi karibuni. Then next month mmoja ametoa nyingine amekam. Huyu mwingine tu atakam tu.
Acha kuambia watu mipango zangu wewe.
Yeah.
Unajua tu kila mtu. Then the other month mmoja anarudi tena anatoa ngoma nyingine.
Unaongea mipango zangu.
Unajua tu mwingine anakam tu.
Hapana, by the way, very soon, very soon. Anapenda muziki na lazima atakuja Diddy Man, yeah, najua.
Alafu the other day makes sense is ule mwingine ukimuuliza anasema no, kuna songs nimetoa kama 200 songs. Ni vile tu sijazi release. Unajua sasa unaziweka huko kwa nini? Yeah.
Alikuwa niko na song mob sana by the way.
Yeah, lakini sijazi release, ni kama 200.
Ni time tu unajua.
The time is not right.
Elections na nini? Mood ya nchi.
Na unajua baba pia alisema to boycott ma vitu zingine, sijui kaka ongea juu ya song zangu, so na hold back.
Muda. Tuzitoke.
Wacha tuzitoke man, wacha tuzitoke.
Acha tuzitoke, acha tuzitoke.
Yeah, but time being wacha tuzitoke.
Inakubalika.
Yeah, bana, nashukuru sana kwa support. Na pia naomba Wakenya, yani wimbo wa kuzitoka, watu wazitoke katika kila area, tunawapenda wote. Yeah man, yeah man.
Inakuwa fit sana. Sema na Moji kutoka Kelele Takatifu. Unamfollow by the way pia katika Twitter Moji Short Baba.
0717.
Yes man.
Alafu pia katika Instagram Moji Short Baba. Kuna video nimeiweka pale kwenye Instagram tayari.
Yes man.
Naweza kuicheck pale. Inakuwa tamu tena sana.
Nambari ya simu 070 0717102102 0731102102. Radio Maisha, hello.
Hello.
Vipi?
Safi.
Kwaje?
Tuko mbele pamoja.
Rashid Wanyama hapa. Nipe emoji short baba eh.
Yeah, vipi?
Inakuaje?
Mimi niko fiti sana buda.
Hiyo song ni mzuka sana. Inakuaje sasa?
Inakuwa fiti, inakuwa fiti ni kuzitoka tu. Umezitoka mahali ulipo?
Tulishazitoka mapema.
Hapo sawa buda, hapo sawa.
Kaza buti.
Nakaza buti buda zote mbili.
Inakuwa tamu sana. Shikilia hapo hapo tu.
Ndashikilia, siwachilii.
Asante sana. Tanui Hillary anasema hii show leo tutatoa nguo ya Wanyasaye. Hello.
Tano. Hello.
Hello Radio Maisha.
Mambo mambo.
Poa sana Nick.
Ongea na Moji Short Baba.
Huyu ni Daniel Daniel kutoka Delta.
Aha.
Wewe vipi vipi?
Vipi vipi buda?
Uko juu baraka.
Nashukuru sana buda, tuko juu pamoja.
Respect.
Respect kwako pia.
Asante sana. Radio Maisha, hello. Sema.
Vipi?
Tuko mbele pamoja.
Ushasema baba Mungu sababu ni Kevin Herte mwenye M anajiita MOG ama ndio nani?
Moji, Moji, Moji.
Moji Short Baba.
Moji, Moji.
Yes. Vipi buda?
Vipi sana, niambie bwana, nakwambia uko juu juu sana, yani kama nakwambia kama nusu mlingoti mwanangu, juu kabisa, unaweza hiyo. Hata mimi sasa hivi naamua yani nijitoe kama Daudi ama
Hivyo hivyo kama Daudi buda, kama Daudi.
hakuna kubembeleza punda kwa mteremko kama Daudi na unabisha.
Pa!
Anthony Koech katika Twitter pale anasema Maisha Concert Friday. Anasema I will miss Kelele Takatifu so much.
Sasa huyu anasema ana miss, I will miss Kelele Takatifu.
Haiendi mahali, iko iko. Unaimiss.
Lazima utoe press conference.
Lazima nisimame pale nini KICC nini nini pale pale.
Ama Capitol Hill pale.
Ah, ndio.
Useme mazee yenyewe Kelele Takatifu iko, haiende mahali na tutarudi na tuna ngoma tuna work on, tutaitoa November ama Oktoba.
Yeah, man. Yes, man. Mwakideu manager. Ah, ndio.
Inakuwa safi tena sana.
Inakuwa fresh.
Wilson Dot anasema moto kama pasi. Thank you so much pale katika Twitter nipatie #MaishaKwanzaFriday. Alafu anaitwa Evelyn Leo anasema inanibamba mbaya. Alright. Edwin Gonzalo anasema Short Baba anatuficha kitu but ni sawa tu, ni sawa tu.
Gonzalo pia ameongezea tunazitoka na Gracie hapa. Big shout out to you. Woi woi inatetemesha. Mwalimu Steve Tom amefurahia hiyo song sana. Anthony Koech pia ako ndani kwa mpigo. Kumbuka kufinyiliza pale Maisha Kwanza Friday tukicelebrate Moji Short Baba.
Hakuna mtu ashai kuja hapa akasema yenyewe tumeachana, hatukuelewana. Tulikuwa tunafanya kazi, huyo msee alikuwa hafanyi kazi, analala tu. Mimi tu ndo naandika songs. Mimi ndo nafanya nini?
Ama yeye ndiye alikuwa treasurer na most of the time ati
So tumeachana, mimi niko peke yangu sasa. I mean really people.
Hakuna mmoja.
Hakuna hata mtu, hata group moja imewahi kuachana ikasema hivyo. Ati oye sisi tumeachana, ilikuwa tu haiwezi kuwork.
Sasa mbona mimi niko wa kwanza?
You don't break tradition.
Mbona niko pioneer?
Break tradition. Break tradition.
Acha tufuate mkondo hapo. Ah, but unajua mimi nasema ukweli.
Hapana bwana.
Mimi sijui ukweli hao wengine.
Oh, okay.
But nimekuja tuna ukweli wangu na ndio huo.
And you're sticking by it, eh?
Mpaka nifungwe, hata nifungwe.
Sawa sawa, Moji Short Baba.
Yes man.
Safi sana, safi sana bro.
Nashukuru, nashukuru.
Hata mimi nashukuru sana.
Aha.
Video kali sana by the way.
Umecheki?
Nimecheki video, nimecheki sana. A lot of dancing iko fiti pale.
Ah.
Kama kawaida yako lazima upande juu ya dari kidogo, ile inaitwa dari.
Yes man. Inaitwa dari ile.
Juu ya dari ile.
Eh man.
Kupanda juu ya nyumba pale.
Oh yeah. Ah, inaitwa dari.
Inaitwa dari ile.
What were you responding to?
Unajua ukiona Mwakideu una respond tu. Unajua ukiuliza maswali utauliza mengi. Alafu baadaye unakuja kuuliza watu na I say kaka, dari ni nini? Hivi hivi ndugu I say.
Ah,
Lazima upande juu ya dari.
Najua wewe niko na ukisema ukweli unapitako tu hapa sana by the way.
umechangamka ni dari alafu We kuna zingine ulipita na download Shazam. Unajua Shazam ile
Shazam.
ya kuinterpret words. Naangalia hapo nasema, aha, that's what he means, eh.
Mimi nilikuwa nikubali puta. Mimi nilikuwa dhani dari ni nini?
Ni?
Ni hata sijui.
Ile restaurant ya Tuju pale Karen.
Unaweza kucheck hiyo video katika YouTube.
Yes man.
Unaweza kucheck hiyo video inaitwa Kuzitoka katika YouTube. Brand new Moji Short Baba.
Top baba.
Asante sana bro.
Yes man.
Tuko mbele pamoja ama vipi?
Tuko mbele pamoja.
Nyingine ikitoka unaileta tena hapa tunailaunch ama vipi?
Tazileta zaidi zaidi zaidi, tutashukuru sana. Mungu awabariki.
Alafu endelea kutoa mziki mzuri.
Nitaendelea, sitawacha. Asante.